Subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ndugu wanahabari, habari za asubuhi. Tunaomba radhi kwa kuchelewa dakika 19. Sio kawaida yetu, tulikuwa tukisema saa 5 ni saa 5. Kwa hiyo tunaomba radhi kwa dakika 19, ilikuwa ni sababu ambazo zipo nje ya uwezo wetu. Ndugu wanahabari, tumewaita, tuna mambo makubwa mawili ambayo kimsingi tunatamani mtusaidie kuyafikisha kwa jamii ya Watanzania. Ndugu wanahabari, kwanza ni washukuru nyote kwa kufika, na uzoefu wa miongo mitatu ya siasa za vyama vingi umetujengea uwezo wa kutokukubali kukwamisha yanayoendelea ndani ya chama. Sio wengi wanaoelewa ukuu wa itikadi yetu ya utu. Hii ni nguzo yetu kuu, ni mapigo ya moyo ya chama chetu. Ndugu wanahabari, tarehe 16 Januari mwaka huu 2021, ilikuwa siku ya Jumamosi, chama chetu kilifanya kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa katika ukumbi wa Msimbazi Center jijini Dar es Salaam, na katika mambo makubwa ambayo tuliyajadili yalikuwa makubwa mawili. Moja ilikuwa ni tathmini ya uchaguzi wa mwaka 2020, lakini pili ilikuwa ni kujaza nafasi zilizo wazi ndani ya chama. Ndugu wanahabari, baada ya mjadala wa muda mrefu wa tathmini ya uchaguzi, Halmashauri Kuu ya Taifa ililaani kwa nguvu zote mauaji yaliyotokea katika uchaguzi mkuu, umwagaji wa damu wa baadhi ya Watanzania kupoteza viungo na vitendo vingine vyote viovu vilivyofanyika. Tunawakumbusha watawala kwamba jinai haiozi. Yaliyotokea kwenye uchaguzi mkuu uliopita yalikuwa ni mambo ya kusikitisha. Aidha, iliazimia kwa pamoja kuanza mara moja kushirikiana na wadau mbalimbali wanaoitakia mema nchi yetu na kuhakikisha mambo yafuatayo yanafanyika. Moja, kupata katiba mpya na tume huru ya uchaguzi kuhakikisha vinapatikana kabla ya mwaka 2024. B, mwafaka wa kitaifa katika nyanja zote, wa kijamii, wa kiuchumi, kisiasa, kidiplomasia, nikitaja kwa uchache, upatikane kupitia njia mbalimbali. Kwa mfano, mwafaka kwenye sekta ya elimu. Sote tunajua mfumo wetu ama sekta yetu ya elimu kwa sasa hali sio nzuri. Pili, sekta ya afya, tupate mwafaka kwenye sekta ya afya. Tupate mwafaka kwenye sekta ya habari. Tupate mwafaka kwenye sekta ya habari, sekta mama kwenye jamii yetu, kwenye taifa letu, kwa namna ambavyo tunapaswa kuwahabarisha umma. Sekta ya wafanyakazi, kuna matatizo makubwa sana kwenye sekta ya wafanyakazi, kwa tupate mwafaka huko. Sekta ya wakulima na wavuvi, sekta ya madini, usalama wa taifa na maridhiano ya kisiasa. Na maridhiano ya kisiasa. C, kuhakikisha vijana wanashiriki ipasavyo katika maendeleo ya ujenzi wa taifa, kwani watu wazima kuanzia miaka 16 mpaka 34 wengi ni vijana kwa asilimia 71 ya watu wazima wote. Vijana wa nchi hii ni asilimia 71 kuanzia miaka 16 mpaka 34 ya watu wazima wote. D, kuendeleza mfumo wa vyama vingi vya siasa, kwani ndiyo demokrasia shirikishi katika karne hii ya sayansi na teknolojia. Na kamwe sisi NCCR-Mageuzi hatutakuwa tayari kuona nchi inarudi kwenye mfumo wa chama kimoja. Ndugu wanahabari, tulifanya uchaguzi mdogo wa ndani ya chama. Tulijaza nafasi ndani ya chama na tulitumia kwa mujibu wa katiba ya chama Ibara ya 29 ibara ndogo ya 5 inaipa haki Halmashauri Kuu ya Taifa kujaza nafasi zilizo wazi ndani ya chama, na tulijaza nafasi zifuatazo. Moja, mweka hazina wa taifa tulimchagua Bi Susan P. Masele kuwa mweka hazina wa taifa na alichukua nafasi ya aliyekuwa mweka hazina ndugu yetu Mike Ayubu Karava. Mbili, tulijaza nafasi ya naibu katibu mkuu Zanzibar Amiri Mshindani. Amiri Mshindani alikaimu nafasi hii kwa kipindi cha mwaka mmoja, hivyo katiba haikumruhusu kuendelea kukaimu na tuliamua kufanya uchaguzi na Halmashauri Kuu ya Taifa ilimchagua Amiri Mshindani kikatiba kuwa naibu katibu mkuu Zanzibar. Tatu, tulijaza nafasi ya naibu katibu mkuu bara na ndugu Anthony Kalistikom alichaguliwa kuwa naibu katibu mkuu bara baada ya nafasi hii kuachwa wazi na aliyekuwa naibu katibu mkuu dada yetu Rehema Sam Kahangwa. Na nne, tulijaza nafasi ya katibu mkuu wa chama. Nafasi hii ya katibu mkuu wa chama ilikuwa inashikiliwa na wakili msomi dada yetu Elizabeth Muhagama, na sasa katibu mkuu wa chama chetu ni Martha Raphael Chiomba. Ndugu wanahabari, pamoja na uchaguzi wa kujaza nafasi zilizo wazi, hapo awali halmashauri kuu ilifanya uchaguzi wa kikatiba kuwachagua wajumbe wa kamati kuu. Tulifanya uchaguzi wa kupata wajumbe 6 wa kamati kuu, wajumbe 4 kutoka bara na wajumbe 2 kutoka Zanzibar. Wajumbe wa 4, wawili wanawake na wawili wanaume, na wajumbe 2 kutoka Zanzibar, mmoja mwanamke na mmoja mwanaume kama ifuatavyo. Kutoka Zanzibar tulimchagua, halmashauri kuu ilimchagua Anthony J Nyoni na Leila Rajabu. Hawa ni wajumbe wa kamati kuu kutoka Zanzibar. Na kutoka bara, halmashauri kuu ya taifa ilimchagua Habiba Mohamed kuwa mjumbe wa kamati kuu, Boniface Mwabukusi kuwa mjumbe wa kamati kuu, pamoja na Mustafa Muro na Bi Joyce Mfinanga. Kwa hiyo kwa pamoja tunapata idadi ya wajumbe 6 wa kikao cha halmashauri kuu. Ndugu wanahabari, hayo ndio yalikuwa maazimio yetu ya halmashauri kuu ya taifa. Na kuna watu wanauliza, na juzi tulianza kupata maswali, naomba niyajibu direct. Katibu mkuu wa NCCR-Mageuzi ni nani? Wasifu wake, CV yake. Wengi walitamani kuipata CV ya katibu mkuu wetu Martha Raphael Chiomba. Kwa kifupi sana, Martha Chiomba amezaliwa tarehe 21 Oktoba mwaka 1971. Amesoma shule ya msingi Tanganyika Packers na baadaye akamalizia shule ya Ushindi Primary Mikocheni B. Amesoma shule ya sekondari ya wanawake Kisutu na baadaye alihamia shule ya sekondari ya wanawake Kilakala iliyopo Morogoro. Ana masters ya Health and Social Care aliyoipata katika chuo kikuu cha Huddersfield nchini Uingereza mwaka 2007 mpaka 2009. Ana postgraduate diploma ya Business Administration with major in Marketing aliyoipata London, Uingereza mwaka 2002 mpaka 2006. Ana certificate in Infection Prevention and Control aliyoipata Huddersfield nchini Uingereza mwaka 2009. Ana certificate ya Social Service Support Worker aliyoipata nchini Canada katika chuo cha Metropolitan Community College mwaka 2005 mpaka 2006. Ana level 3 ya Health and Social Care aliyoipata katika chuo kikuu cha Parkland College kilichopo nchini Uingereza, na ana level 2 certificate ya Working with People Who Have Learning Disabilities aliyoipata nchini Uingereza mwaka 2007. Kama kuna
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.